Natoka. Nataka nikirudi nikute zile nguo zangu za ndani zote zimefuliwa, za kwangu na za mume wangu. Lakini pia nikute chumbani kwangu kumesafishwa, kunang'aa kama kioo. Yaani nitakapokuta vumbi sehemu yoyote, utanitambua mimi ni nani.
Mama, lakini nguo za ndani unatakiwa uzifue ni za kwako peke yako. Nawezaje kufua nguo za ndani za kwako na za baba?
Unawenda wazimu we mtoto, unanipangia ni nini cha kufanya? Nimeshakwambia nataka zile nguo zifuliwe. Unaanza kuniambia kwamba zile ni za kwako na kwani zile sio nguo? Zinaitwa nini? Eh? Si nguo? Ana, usije ukanitibua. Nimeshakwambia wewe hutaniambia ni nini cha kufanya. Nitakulamba makofi sasa hivi. Usinichezee mimi. Kigego mkubwa wewe. Umekuja kufanya kazi, fanya kazi iliyokuleta. Sio unakaa hapa na kupanga masharti.
Sawa mama, hakuna shida. Nilikuwa nasema tu kwa sababu nguo za ndani ni nguo za sirini ambazo nilijua kwamba mtu anatakiwa asafishe nguo zake mwenyewe. Sikujua kama ni nguo. Hakuna shida, nitaifanya mama, lakini nilikuwa naomba uweze kunisaidia pesa hata kidogo niweze kutuma nyumbani, niweze kuwatumia wapate kitu cha kula.
Hapo kwenye pesa uko mbele mbele kama sijui niseme kitu gani. Lakini kwenye kufanya kazi unauliza maswali 100. Fanya kazi. Mwisho wa mwezi haujafika. Huko nyumbani kwenu wanatakiwa wajue hapa sio kisima cha pesa. Pesa inatafutwa tena kwa uchungu mkubwa sana. Sio unakaa hapa, mama, pesa nitume nyumbani. Hiyo pesa inatoka wapi? Inatoka wapi nikuulize? Eh? Huko nyumbani kwenu wanajua hapa kuna mtu unaangusha pesa? Eh? Eti wewe fanya kazi ng'ombe wewe, na nikukute tu umekaa.
Ah, huyu bosi jamani, mbona ana roho mbaya hivi? Yeye na mtoto wake wa kike, mbona hawi kama mtoto wake wa kiume pamoja na mume wake? Kweli ananipa nguo za ndani niweze kumfulia, hata kama ni mfanyakazi, lakini na sisi pia ni binadamu. Oh kaka, ulikuwa unatoka? Afadhali utanipatia lifti badala ya mimi kuita Uber, nitapanda lifti yako. Shikamoo kaka Robert.
Marahaba. Haujambo Riani? Hivi mdogo wangu nikuulize, kila siku huwa unatoka unaelekea wapi? Kama ni shule tayari ilishafika mwisho. Sasa hakuna mipango mingine ambayo unafikiria katika maisha yako zaidi ya hiyo mipango ya kutoka na kwenda kila wakati kwenda kula na marafiki zako? Unajua wakati tunaoishi sasa hivi hatutokuwa nao kesho, wala hatujui kesho yetu itakuwaje. Umeshafikiria maisha yako ya baadaye yatakuwaje? Eh?
Kaka Robert, na wewe umeanza kuwa kama mama yako. Kaka Robert, nimekuomba lifti tu. Eh? Yaani mimi nisile starehe nikifikiria wakati wa kesho. Mambo ya kesho kaka yangu yanajipanga. Mimi siwezi kupanga masuala ya kesho, mimi sio Mungu bwana, mimi siwezi kujua. Kaka Robert, unajua kabisa mimi na shule ni vitu viwili tofauti. Unaniuliza vipi, mipango gani? Eh? Kaka Robert, hebu niache bwana, nile maisha kwa sasa. Niache nifurahie maisha.
Kumbuka mdogo wangu, wakati unafikiria kula maisha na wakati nao unapita, hautusubiri. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na vitu ambavyo unavifanya. Ungekuwa unakula maisha baada ya mambo yako kuonekana kwamba yanaenda vema, hapo kweli ningesema mdogo wangu ameupiga mwingi. Lakini huku unakoelekea, mdogo wangu, naona kabisa kaka yako nikija kupata tabu baadaye, ama wewe ukija kuishi maisha yasiyoeleweka wazazi wetu wasipokuwepo hapa.
Unajua tatizo la wewe kaka Robert, unaishi kwa wasiwasi. Unaishi kwa wasiwasi kupita maelezo. Hebu achana na huo wasiwasi. Maisha yapo tu. Tayari baba na mama yetu wameshatutengenezea maisha. Hata kama wewe umeamua kuwa daktari, lakini ni wewe kwa mapenzi yako, sio kwamba ulilazimishwa kuwa daktari. Kaka Robert, mimi nadhani mimi niache ni ile furaha kwanza. Marafiki zangu wananisubiri bwana kaka Robert.
Mdogo wangu, fikiria yale niliyokuambia, yana umuhimu sana katika maisha yako. Lakini pia kuna kitu ambacho sipendezwi nacho. Hivi kwa nini unakuwa unamnyanyasa yule msichana wa kazi pale nyumbani?
Kwa nini unakuwa unamjibu vile unavyomjibu?
Makubwa haya. Msichana wa kazi. Kaka Robert, kwani yule msichana wa kazi amekupatia nini? Au umeanza kumpenda?
Hivi wewe una akili timamu kweli mdogo wangu? Mimi nimekuuliza swali, hujanipatia majibu. Mimi nimempenda yule. Yule si mdogo wangu kama ulivyokuwa wewe?
Haiwezekani kaka Robert. Wewe kunifananisha mimi na kijakazi? Unawezaje? Yule amekuja kufanya kazi. Sio mimi nafanana naye. Mimi na mimi ni kijakazi.
Ni lini utafuta huo ubongo wako na kuufanya ukaona vizuri? Ni kijakazi. Unawezaje kumuita msichana mwenzako kwanza kijakazi? Amekuja kuwasaidia kazi za nyumbani, lakini haimaanishi kwamba yeye sio binadamu. Ni binadamu na ana damu. Sijui ni kwa sababu gani wewe na mama mnapenda sana kumnyanyasa yule binti. Ni binti mstaarabu sana na amekuwa anafanya kazi zake vizuri. Badala ya kumpatia zawadi, nyinyi mnampatia maneno na makofi.
Najuta kupanda hii lift. Bora hata nisingepanda, ningeita zangu Uber. Hivi kaka Robert, yaani ni mama unamsema hivyo kwa ajili ya yule kijakazi? Kijakazi atabaki kuwa tu kijakazi. Haijalishi kwamba ni binadamu au sio binadamu, lakini ni kijakazi. Afanani na sisi. Level tulizokuwa nazo sisi hawezi kuzipata yeye. Umesikia kaka Robert? Na kama unataka kutengeneza urafiki baina yangu mimi na yule kijakazi, kaka Robert utasubiri hapo. Kwanza nimeshaona kabisa. Yaani wewe na yeye kuna vitu vinavyoendelea kabisa.
Unajua sasa hivi huwezi kuona maneno yangu yakiwa na umuhimu, lakini ipo siku mdogo wangu utaona umuhimu wa maneno yangu. Sasa hivi uko na baba na mama yako, unacheka, unapata kila unachokitaka, unaongeongea na mama vile unavyotaka, unaenda popote unapotaka, lakini utakuja kufika hatua ambayo utatambua umuhimu wa maisha na kuyavalue maisha ya kila mmoja. Umesikia mdogo wangu? Haya maisha unayoishi sasa hivi hautokuwa nayo kila wakati. Nikukumbushe hilo.
Nimeanza kutishiwa tena katika gari. Natishiwa tu kwa lifti niliyopatiwa jamani. Makubwa haya. Balala mfanyakazi. Sijui ni lile tako Mungu wangu.
Unacheki unavyokosa adabu. Rian, hebu niheshimu. Nitakukata vibao sasa hivi.
Hey. Yaani unajilizaliza tu huko, kumbe pesa ya kununua samaki unayo. Halafu wewe mwanamke usiyekuwa hata na haya, unanitangaza kwa watu huku na kule, kuna vitu vyako ambavyo nilivichukua, kuna vitu vyako ambavyo nilivichukua. Ni vitu gani? Ulikuja na vitu kutoka kwa baba yako. Vile vitu si ulivikuta pale kaka yangu akiwa ametengeneza. Sasa ni kitu gani hicho ambacho unataka kusema kwamba tumekichukua? Kumbe ulikuwa una vipesa ambavyo umeficha. Unajidai kwamba vile huna kitu chochote cha kula.
Hivi nikuulize Doini, kwa nini kila wakati unakuwa unanifata kwa maneno? Nimeshakuja nyumbani kwako kuja kukulilia. Kama ni vitu tayari ulishachukua. Hiyo njaa ya kwangu ulioisikia umeisikia wapi? Na hata kama ulisikia ndio nasikia njaa, sina kitu cha kula, wewe uliweza kunisaidia vipi ama inakuhusu nini? Unajua wifi, hebu tukae mbali mbali. Tayari umeshageuza maisha yangu na familia yangu yakawa vile yalivyo. Naomba uniache.
Ndo maana nasema kila wakati wewe ni jeuri, kiburi. Kitu gani hukukielewa pale siku tumeanua Tanga? Aliandika yale maneno kwamba mimi niweze kuwa na baadhi ya mali zake ni nani? Si mume wako? Na ni mali gani anazoziongelea? Tulizaliwa wawili tu katika tumbo la mama yetu. Ulitegemea uweze kuja kukaa na hivyo vitu, uweze kuvifurahia vitu, wakati mimi dada yake nipo? Ulitegemea hilo? Kama ni watoto ni wakwako, ulitoa katika tumbo lako, inabidi uwaangalie. Wacha kunitembezea kwa majirani kwamba nina roho mbaya.
Ulitaka nikupigie magoti Doini? Nipige magoti nije niombe vitu ambavyo nimehangaikia mimi mwenyewe? Kama ilikuwa ni jasho langu, Mungu atanilipia kwa namna nyingine. Umeshachukua vitu, hebu achana na mimi. Hao watu wanaokuletea maneno waambie wakwambie na vitu vingine. Umesikia vizuri wewe kabisa? Usije ukanichanganya akili. Akili yangu ina mambo mengi sana. Hayo ya kwako baki nayo.
Jamani, jamani, kwani huko nyumbani kwani wameenda wapi jamani? Mbona nagonga mlango namna hiyo jamani, hakuna mtu ananifungulia eh? Eti shangazi kaenda wapi? Maanake nimekuja kumuona shangazi yangu.
Nimekuja nimekaa huko, nimeona jamani maisha yamekuwa magumu, nikasema ngoja jamani nije nipulizwe na upepo wa huku kwenye bangalo. Sijakuta mtu, hakuna mtu yoyote. Na wewe umesimama hapa huna chochote unachoniambia. Wako wapi hawa jamani? Wajue kabisa jamani, hana nimeingia.
Kweli hii familia jamani ina watu wa ajabu na wahovyo. Unagonga mlango, ulipiga, hakuna simu za kupiga. Yaani wewe unakuja nyumbani kwa watu tu, unakuja unategemea uwakute hapo. Eti wewe si umeshasema yule ni shangazi yako? Sasa kwa nini ukumpigia simu? Una simu yake, una namba yake? Yaani unakuja kukaa hapa na kunisumbua mimi eh? Sikiliza nikwambie wewe, sina muda kabisa wa kupoteza hata kidogo.
Mlinzi naye eti ana sauti kwenye nyumba ya bangalo la shangazi yangu. Wewe hiyo sauti umeitoa wapi? Yaani wewe unatakiwa uanze kuongelea tumboni. Tumboni ndiko sauti ambapo inatakiwa itokee. Uko chini ya tumbo. Kwa sababu mlinzi anapata wapi nguvu na ujasiri wa kuweza kuongea namna hiyo? Ah, unaongea na mwanafamilia unamgombeza? Nani kasema jamani? We mzee wewe. Tena shika adabu yako. Shika adabu yako mzee, kivumbi kitakutokea.
Yaani hizo vumbi ulizokuja nazo zinaonekana kabisa huko ulikotoka kuna njaa. Wacha nikwambie kitu, usije na dharau hapa. Huyo mlinzi ambaye amesimama hapa ndiye ambaye unategemea kuambia watu wameenda wapi, na mimi sijui. Utakaa hapa nje upigwe na jua, uive, unuke kama nyama iliyochomwa, na wala hata sijali. Unafikiri najali? Mwangalie hilo wigi umevaa kama vile kikonyo cha chungwa lililo katika vibaya kabla ya kuiva.
Ovyo, mzee mzima mkubwa mzima, mwangalie mishavu yake vile ilivyomdodoka. Utasema pochi lililojazwa nguo.
Nakwambia wewe, shukuru Mungu amekupa hata kokasura kanaweza kupapasa na kutizama mahali, lakini hilo umbo lako zima ni matusi, matusi matupu. Umebeba viguu utasema silaha ya kumchapia mtoto mdogo, alafu nasumbua watu hapo. Niking'oa hivyo viguu nikakuchapa navyo. Toka hapa, vikalia undimu nyinyi.
Yaani mzee unanitukana, unanitukana mimi? Unanitukana mimi? Shangazi akija nakwambia leo kitawaka, kitawamba, kitajiramba.
Simwogope huyo shangazi yako, na akija mwambie aje awe mlinzi wa getini, na mimi nimechoka.